Zendaya, nimekuja kukupa taarifa. Babako mdogo anataka kudhulumu mali za baba yako azilisi, amlisi na mama yako. Sasa mimi nimekuchagua wewe uwe mlinzi na mmiliki wa mali za baba yako zisipotee. Na kesho natakiwa uje mapema makaburini kwenye kaburi la baba yako.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni malaika. Utanijua vizuri zaidi kesho ukija kaburini. Ila hakikisha siri hii usimwambie mtu yoyote, hata mama yako hatakiwi kujua hii siri. Sawa?
Sawa.
Unaweza kwenda.
Bimoza, hivi ninavyozungumza, kuanzia sasa mali zote za kakaangu zitakuwa chini yangu, na wewe pia utakuwa mke wangu. Nesi, utakuwa umenielewa.
Hapana shemeji, haiwezekani, haiwezekani. Hizo tamaduni za kizamani, mambo ya kizamani saizi yameshapita. Saizi kuna mambo mengine. Mambo ya kulisiwa shemeji yamepitwa na wakati.
Kwa hiyo unanipinga? Umepata hapo ujasiri wa kunyanyua sauti yako na kuzungumza mbele ya mume wako? Sasa ninavyokuambia hivi, kuanzia sasa mimi ndo mume wako na mali zote za kakaangu zitakuwa chini yangu, utake usitake. Nesi, utakuwa umenielewa, na sitaki kuona unapinga. Nimeamua.
Mzee Muombo, leo nimekuja kutimiza kazi ulionipa ya kulinda mali zako zisipotee kwenye mikono ya watu wabaya. Leo nampa nguvu mwanao ili azilinde hizi mali na kuzimiliki zisiingie kwenye mikono ya watu wabaya. Na mimi nitakuwa nyuma yake kuhakikisha hizi mali hazipotei. Zendaya, hakikisha siri umwambie mtu yoyote kama nilivyokuambia. Hata mama yako hataki kujua. Umenielewa?
Sawa.
Unaweza kuondoka.
Mama, futa machozi yako, usilie. Mimi nitaimaliza hili swala.
Mwanangu, wewe bado mdogo. Utaweza kuyamaliza mambo kama hayo? Mwanangu, wewe bado mdogo, subiri ukue. Hivi unajua vizuri baba yako mdogo vile jinsi alivyokasirika na maneno aliongea hapa, yaani ananipa mawazo sana, kwa sababu najua yule baba yako ni mchawi. Sijui kama tutakuwa salama. Ndio maana mimi naumia sana, nawaza sana.
Mimi ni mdogo kiumri, lakini kwenye hili swala mimi ni mkubwa.
Hivi Zendaya, wewe maneno hayo unayaongea wewe kweli? Utafanya nini mwanangu? Usibishane na watu wakubwa.
Mama, niachie mimi hili swala.
Haya, nitakulizisha tu kwa vile ndo maneno uliongea. Lakini najua kabisa kama tumezidiwa sasa, kama yule mchawi anaanza kutufuatilia na kupanga anavyotaka yeye, sijui kama tutakuwa salama.
Hivyo Makoba, hivyo hata 40 ya kakako haijaisha, wewe unadai mali. Zile mali wewe zinakuhusu? Unataka kumulisi na ule mwanamke. Mbona unatia aibu? Kwa umeombea kakako afe, wewe ulisi hizo mali, mwanamke ulisi. Kwa nini unataka kutia aibu? Hivyo una akili kweli?
Mama, nakuheshimu sana. Kwa hiki nilichopanga, sitaki mtu yote apangue. Zile mali ni za kakaangu mimi. Sasa kuanzia sasa zile mali zitakuwa chini yangu, na yule mwanamke pia atakuwa chini yangu mimi, na sitaki mtoto anipinge. Na hivi ninavyokuambia, naenda kufata mali, maana naenda kuchukua hati.
Hiyo kauli unayoongea, kama nimekuzaa mimi na umekaa tumboni kwangu miezi 9 hadi nikakuzaa, afu ugeuke ufanye unavyotaka wewe, mimi sipo lazi na wewe. Na zile mali hupati na ule mke humulisi. Ndo ninachokwambia, na huna jeuri ya kunipinga chochote mimi kama mzazi wako.
Sasa mama, subiri mvua inyeshe ndio tutajua wapi kunapovuja, ila kwa sasa ni ngumu sana kujua.
Yaani kakako kafa, wewe unafurahia mali, eti nitalisi mali, nitamulisi na ule mke wake. Hivyo una akili kweli wewe? Bila kutafuta za kwako unataka eti ung'ang'ane za kakako. Za kwako zile mali hupati. Nakwambia mshenzi wewe. Utafuti vya kwako zako zile. We mtoto una akili. Sasa tafuta mali zako, sio zile za kakako. Na kutaka ushabikie hizo mali, labda sio mimi.
Bimoza, nimekuja kufuata hati, na pia wewe umeshakuwa mke wangu. Sitaki kuona unafungua tena domo lako na kunipinga. Najua unajua kila kitu na nishakwambia mara ya kwanza. Sio, umeelewa?
Shemeji, swala hilo nishakwambia haliwezekani. Mimi siwezi kutoa hati. Nitoe hati wakati hati ni mali ya watoto, nyumba mali ya watoto. Nitakupaje wewe? Na mimi siwezi kuishi na wewe shemeji. Kitu kama hicho cha kurithiana saizi hakiwezekani.
Ba mdogo Makoba, hapa hamna hati. Ondoka kabla sijakudhalilisha.
Hivyo unapata ujasiri wapi wa kunijibu mimi babako mdogo na kuongea maneno magumu kama haya? Wewe unawarisisha wanako ili wanijibu ovyo, si ndio? Sasa nakwambia hivi, mtake ustake, hiyo hati ni ya kwangu mimi, na wewe ushakuwa mke wangu, sitaki kipingamizi. Na nakwambia usipojirekebisha na ukawa mkaidi kwa hili, kitu nitakuja kufanya utajuta katika maisha yako, wewe pamoja na huyo mwanao.
Naondoka. Nikirudi mara ya pili nihitaji nione hati hapa. Na chochote nilichokwambia nataka ukubaliane na mimi. Ukikataa wewe utanijua mimi ni nani. Shenzi. Wakunipinga mimi wewe. Nikirudi mara pili nitarudi kivingine.
Wewe Zendaya. Unapata hapo ujasiri wa kumwambia babako mdogo maneno kama yale? Wakati wewe nilishakwambia yule mchawi. Kwani mwanangu unanitafutia matatizo wewe?
Mama, usiwe na wasiwasi. Mimi, wewe na dadangu Minele tutakuwa salama. Hawezi kutufanya chochote.
Zendaya. Yaani unajiamini kabisa hivyo jamani, unataka kupambana na watu wazito kama wale? Unaweza wapi mwanangu wewe? Kweli kabisa wewe ndio unasema maneno hayo?
Mwanangu Mayasa,
Abe mama.
kakako Makoba akili yake siielewi. Kakako kafa hata 40 bado. Yeye anadai mirasi. Na mke wa kakako wote anamtaka yeye amuoe. Kweli ana akili yule?
Hivi mama, mwanao kwani kavurugwa, anavuta bangi au anaendaga klabuni sasa hivi kunywa pombe? Yaani hata 40 haijaisha anataka kusema amlisi mke wa marehemu kaka, pia achukue na mali zake. Wakati kwetu hakuna hizo mila wala desturi. Kwa mimi mama siwezi kukubaliana na hilo jambo.
Umemwona kakako? Hajasalimia. Yaani kapita mtu haeleweki. Umeona akili zake zilivyo? Kakako umeona kachanganyikiwa? Kachanganyikiwa kwa sababu anataka mali za kakako. Ongea na kakako. Mimi sitaki kabisa mambo hayo. Na zile mali asitegemee. Sio zake.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi na wewe ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo asikae akatumiza kichwa mtu huyu mmoja. Mama, kwa heri.
Aya, nenda. Lakini kaa na kakako. Ongea nayo.
Mkuu,
Naam.
kama tulivyoshirikiana kula nyama ya kakaangu, naomba tushirikiane na heli pia. Shemeji yangu hataki kabisa mimi nimiliki zile mali, na pia nimiliki yawe kama mke wangu. Anatia sana kauzibe. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako mkuu.
Sawa. Okay, sasa nenda kwenye kaburi la marehemu kaka yako, kachote mchanga upande wa kichwani, alafu ulete hapa.
Sawa mkuu, wacha nikaifanyie hiyo kazi haraka sana.
Haya, hamna shida.
Ba mdogo Makoba, rudisha mchango upoutoa.
Mchanga gani?
Uwapo ulioshika.
Afu we mtoto mdogo sana. Haya mambo unayoingilia ni mambo ya kiutuzima. Uruhusiwi kabisa kugusa. Sasa ninachokuambia, ili mwanzo na mwisho kufuatilia mambo ya kiutuzima. Tena ukome. Si umeelewa? Umchanga sirudishi. Na ukinifuatilia kitu nitakuja kufanya wewe, utajuta kwa nini mama yako alikuleta duniani. Mbwa wewe.
Kwa hiyo hii vita umeanzisha, nitaimaliza.